Itakuwa hapo Bwana atakapokuleta katika nchi ya Wakanaani,
Itakuwa hapo Bwana atakapokuleta katika nchi ya Kanaani. Ni sawa na kusema itakuwa hapo Bwana atakapokushindia. Hili ni taifa la Israeli lilikuwa utumwani, na Mungu alikuwa amelitabiria kwamba watakaa utumwani miaka 430, na baada ya miaka hiyo watatoka utumwani wataenda kwenye nchi ya ahadi ambayo ni Kanaani. Kwa anapozungumza hivyo anazungumza katika picha hiyo. Twende.
Kama alivyokuapia wewe na baba zako,
Kama alivyokuapia wewe na baba zako na kukupa.
na kukupa, Ndipo utamwekea Bwana.
Baada ya Mungu kukupatia, baada ya Mungu kukushindia, baada ya Mungu kukutoa kwenye mateso. Unajua we mwenyewe ni mateso ya namna gani? Yamkini ni mateso ya kutafuta kazi, yamkini ni mateso ya kutafuta mtoto, yamkini ni mateso ya kupata ndoa. Sema amina, sema amina. Mungu atakapokushindia, ndicho anachokiagiza hapa. Baada ya Mungu kukushindia, umetoka kwenye hayo mateso, umetoka kwenye hayo mahangaiko, akikushindia, yafuatayo ni ya kuzingatiwa. Twende.
Ndipo utamwekea Bwana kila afunguaye tumbo.
Ndipo utamwekea Bwana kila afunguaye tumbo. Umekaa miaka 3 huna kazi, umekaa miaka 4 huna kazi, umekaa yamkini miaka kadhaa haujawahi kupata mtoto. Mungu atakapokupa mtoto, hicho kinachofunguka. Umekaa miaka ya kutosha haujawahi kupata ajira, haujawahi kufanya biashara, haujawahi kuwa na mfugo. Bwana amekupa mfugo. Huo mfugo ukizaa, anasema hicho kifunguacho mimba. Inaweza ikawa ni faida ya kwanza katika biashara, katika kilimo. Sema amina. Unaweza ukawa ni mshahara wa kwanza baada ya Mungu kukusaidia kukaa siku za kutosha pasipo kupata ajira. Twende. Hicho kifunguacho tumbo, huo mshahara wa kwanza, hiyo pesa ya kwanza, huo mfugo wa kwanza.
Na kila mzaliwa wa kwanza uliye naye, azaliwaye na mnyama, hao waume watakuwa ni wa Bwana.
ndiyo, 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 Watakuwa ni wa Bwana. Kwa kuanzia mtoto wa kwanza uliyemzaa aliyetoka katika tumbo lako, huyo mtoto ni wa Bwana. Usisahau kile ambacho tulikitamatisha Jumapili. Yaani mtoto uliyemzaa, huyo mtoto uliyemzaa, mtoto mwanadamu uliyemzaa, huyo ni wa Bwana. Sema amina. Kwa ni wa Bwana kwa maana kwamba awe mchungaji. Nadhani kuna sheria tulizungumza siku ile ya Jumapili iliyopita, namna sasa ya kumtoa, na ndio maana kuna maandiko tuliangalia wiki iliyopita. Mungu anasema mtamgomboa, mtamkomboa. Tunapomkomboa maana yake tunamtoa kutoka kuwa Bwana, maana anasema huyo mtoto mzaliwa wa kwanza, anasema ni wake. Sasa namna ya kumkomboa nadhani vingine nitavizungumza hapo, lakini tunamkomboa kwa maana ya kumtolea sadaka, baadaye anafanyika kuwa wa kwako. Na anapofanyika kuwa wa kwako sasa, kinachofanyika tunafanya exchange. Narudia maeneo ili yakusaidie. Tunafanya exchange. Sema amina. Tunafanya exchange. Unapeleka kondoo, unapeleka kondoo kwa Bwana, maana wazaliwa wa kwanza wa wanadamu ni wa Bwana. Sasa ili awe wako unapeleka kondoo. Unapopeleka kondoo maana yake unafanya exchange. Wewe unamchukua kondoo, wewe unamchukua, unamwachia Bwana kondoo, wewe unamchukua ule mtoto. Lakini kinachokuwa kimefanyika, wewe unakuwa umeondoka na baraka. Sema amina. Baraka za ule mtoto. Kazi ya sadaka ya limbuko inafanya kazi ya kumficha mtoto, ya kumficha mtoto, na kinachofichwa ni ile asili, yani ile nguvu ya mtoto. Sema amina. Kama naposema tunamkomboa au tunamgomboa, kinachofanyika tunapomchukua sisi ili awe wetu, kinachofanyika, sema kinachofanyika ni kwamba tunamchukua mtoto ambaye amekamilika katika vyote sawa sawa na Mungu alivyomkusudia atumike hapa duniani. Sema amina. Sema amina. Ehe, endelea.
Kila mzaliwa wa kwanza wa punda,
Kila mzaliwa wa kwanza wa punda Utamkomboa
utamkomboa. kwa mwanakondoo.
Mwanadamu, mtoto mwanadamu alikuwa anakombolewa, sema amina. Lakini pia na punda alikuwa anakombolewa. Na isoma hii mistari ili sije kuletea shida unaposoma Biblia. Utajiuliza punda naye alikuwa anakombolewaje? Mwanadamu alipo, yani mwanadamu ukizaa mtoto wa kwanza, Mungu aliagiza akombolewe. Lakini pia hata punda, kwa sababu Mungu alikuwa anataka chochote kilicho cha kwanza kiwe cha kwake. Sasa punda hawakuwa miongoni mwa wanyama ambao walikuwa wanatakiwa watolewe sadaka. Kwa hiyo badala ya kutoa punda, badala ya na sisi kutoa mwanadamu, tukawa tunapeleka kondoo. Unanielewa? Sasa pia badala ya kutoa punda, kwa sababu haikuwa sadaka ambayo Mungu aliitaka, tulikuwa tunaikomboa kwa kupeleka kondoo. Umenielewa vizuri hapo? Endelea tena. Na kuna kitu cha kujifunza hapo.
Kila mzaliwa wa kwanza
Kuna kitu cha kujifunza hapo. Utaelewa msingi pia wa kwa nini, maana Biblia inasema hivi, kama mambo mengi yangeandikwa basi Biblia isingetosha. Kwa nini hapa Mungu alionyesha kwamba kuna punda, lakini punda hakutaka watu watoe sadaka ya punda, akawaambia mtamkomboa. Na hapo ndio utaelewa pia umakini kwenye hii sadaka. Mungu asingetaka mtu atoe kivyovyote. Mungu asingetaka utoe toe tu. Na ndio maana hao aliwaagiza usije ukataka utoe toe tu. Endelea, utanielewa vizuri, tutaenda taratibu.
Kila mzaliwa wa kwanza wa punda,
Kila mzaliwa wa kwanza wa punda utamkomboa kwa mwana kondoo.
utamkomboa kwa mwana-kondoo, Na kwamba hutaki kumkomboa,
Na kwamba hutaki, yani wewe kuna kitu hujataka ukitolee mzaliwa wa kwanza. Kuna biashara haujataka uitolee mzaliwa wa kwanza. Kuna ajira haujataka uitolee wewe mzaliwa wa kwanza. Kuna kilimo hujataka wewe ukitolee mzaliwa wa kwanza. Kuna ufugaji wewe hujataka utolee uzaliwa wa kwanza. Anasema
utamvunja shingo.
Utamvunja shingo. Maana yake nini? Kama utakwepa kutolea hivyo vitu mzaliwa wa kwanza, basi utaviharibu. Wakati ule taifa la Israeli walikuwa awali mnyama ambaye amevunjwa, yani walikuwa nakula mnyama ambaye amechinjwa, damu ikamwagika, sio aliyenyongwa. Ndio maana hapa anasema utamvunja, sio utamchinja, utamvunja. Maana yake atakuwa amelaniwa, hautakiwi ule huyo mnyama. What does it mean? Maana yake kama biashara wewe haujaitolea mzaliwa wa kwanza, ujue itakufa. Kama ni ajira haujaitolea mzaliwa wa kwanza, ujue itakufa. Maana anasema kama haujataka uitolee huyo mzaliwa wa kwanza, basi ivunje, maana yake haribu. Kwa kumbe kuna wakati mwingine huwa tunaharibu mambo yetu sisi wenyewe. Kumbe kuna wakati mwingine watoto wetu tuliowazaa wameingia kwenye uharibifu. Kumbuka, usisahau jambo hili. Sadaka ya mzaliwa wa kwanza inafanya kazi ya kumficha yule mtoto, ya kuficha asili yake, ya kuficha nguvu zake. Maadui wanapokuja wasimuone yeye, wamuone mwanakondoo. Wakati ule walitoa kondoo kama kitu ambacho kilikuwa kinamfunika yule mtoto, sema amina, au kinachofunika kazi au kinachofunika biashara. Wakati huu pia tunatoa sadaka hiyo, lakini hii sadaka ni sadaka zaidi ya ile sadaka waliotoa wakati ule. Tunapotoa mwanakondoo, mwanakondoo wa Agano Jipya ni Yesu Kristo. Kwa Mungu anachokitaka ni kufanya tendo la imani, lakini hilo tendo la imani tunapolifanya sisi, kinachokuwa kimeachiliwa pale sio kondoo. Wakati ule maana yake kama ufalme wa giza ulipokuwa unaenda kushindana na vile vitu katika mtembeo wa Agano Jipya, waliiona ile damu ya kondoo. Wakati huu katika Agano Jipya wanaiona damu ya mwanakondoo, yani Yesu Kristo. Maana yake ufalme wa giza unapotaka uharibu ile asili, ile nguvu, yamkini ni nguvu ya kuja kuwa kiongozi mkuu wa taifa, yamkini ni nguvu ya kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa, yamkini ni nguvu ya kuja kuwa mtumishi wa Mungu. Ile nguvu inafichwa na kuatamiwa na sadaka ya damu ya Yesu, kwa maana ya sadaka ya mwanakondoo, ambaye mwanakondoo wa Agano Jipya tuliye naye ni Kristo Yesu. Kwa kama mtu atasema mimi sijisikii kutoa, anasema basi kama mtu hatataka amkomboe basi aivunje. Maana yake haribu future ya mtoto wako kwa kutotaka kutoa hiyo sadaka.
Haribu biashara yako kwa kutokutaka kutoa hiyo sadaka. Haribu kilimo chako kwa kutokutaka kutoa hiyo sadaka. Haribu ajira yako kwa kutokutaka kutoa hiyo sadaka. Huyo ndio Mungu, ndivyo anavyozungumza. Na hilo ndio jicho la Agano Jipya. Tunavyotakiwa tuyaangalie mambo haya na kuyatafsiri katika mtembeo wa agano hili jipya tulilo nalo.
Na kila mzaliwa wa kwanza wa binadamu katika wanao utamkomboa.
Na rudia, umeongea uongo, umesoma vibaya.
Na kila mzaliwa wa kwanza wa binadamu katika wanao utamkomboa.
Na kila mzaliwa wa kwanza wa binadamu katika wanao utamkomboa. Umeona neno utamkomboa? Sasa kwa nini tunamkomboa? Ni kwa sababu mstari ule wa pili nadhani amesema kwamba wazaliwa wote wa kwanza ni wangu. Sema amina. Tunamkomboa kwa sababu Mungu amesema wazaliwa wote wa kwanza ni wangu. Sasa wewe si unataka ukae naye nyumbani kwako? Ndio hapo anasema utamkomboa. Sasa unapomkomboa maana yake ni kumfanya unapokuwa naye nyumbani kwako, unapokuwa na mtoto wako, awe mtoto wako kama ambavyo Mungu amemkusudia kuwa. Kwa kuna watu wana watoto vidori au midori. Narudia tena, si utanielewa. Unaweza ukawa na mtoto lakini una mtoto mdori. Mdori maana yake ni kitu ambacho si halisi. Sikiliza. Sadaka ya mzaliwa wa kwanza unapoitoa, maana yake unakuwa na mtoto yule aliyekusudiwa na Mungu, mtoto halisi. Kwa nini? Kwa sababu iko sadaka iliyomficha, iliyoficha asili yake. Ipo sadaka ambayo ufalme wa giza wakimwangalia mtoto wako hawamuoni mtoto, wanaiona sadaka ya mwanakondoo, yani Kristo Yesu. Kwa unapata mtoto halisi pure. Unatoka kwenye kuwa na mtoto mdori, unatoka na kuwa na mtoto ambaye, sikiliza, kuna vijimambo vingi vinafanyika, lakini leo Mungu atakusaidia. Sema amina. Wakati mwingine tumekuwa na watoto ambao sio watoto. Kuna michezo inafanyika ulimwengu wa roho, yaani una mtoto lakini sio mtoto. Kuna vitu vimefanyika, asili ya utajiri wa hekima, asili ya utajiri iwe kwenye elimu, asili ya utajiri iwe kwenye uongozi, imeondolewa. Kwa hiyo ni mtoto tu yupo anaishi, lakini hana kitu chochote, hana nguvu, hana chochote, yupo tu anatimiza siku ziende na kusherehekea happy birthday. Na nimekuambia, nimekufundisha mara nyingi, our God hayuko interested na numbers. Hii kwamba unafika mwaka 2024 na miaka 40 na miaka 30, Mungu wetu hayuko interested na miaka. Ndio maana taifa la Israeli alipoona wamekaa utumwani miaka 430, alipowatoa, kwa sababu walikaa miaka 430 sio ya faida. Alipowatoa akawaambia katika Kutoka 12 mstari wa 2, akasema kuanzia leo, yani wametoka, wamekombolewa, wametoka kwenye utumwa, akasema kuanzia leo ndio itakuwa birthday yenu. Maana yake wote hata waliokuwa na miaka 70, akasema miaka 70 yote futa, leo wote mnaanza mwaka mmoja. Kwa wote wakaanza kusomeka wana mwaka mmoja. Akawaambia kuanzia leo utakuwa mwanzo wa miaka kwenu, kuanzia leo utakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Mungu anataka mtoto anapokuwa, Mungu anataka mtu anapoongezeka miaka aongezeke katika mtembeo wa maisha aliyoyakusudia. Maana ni yeye katika Isaya 46 mstari wa 10, yeye anautangaza mwisho tangia mwanzo, mambo yasiyotendeka bado. Kabla mtoto hajazaliwa, Mungu alimkusudia maisha anayotakiwa kuyaishi. Ana asili ya upekee, ana nguvu ya upekee, ana utajiri wa upekee. Kuna wengine Mungu amewakusudia kuwa watu wakubwa kiuchumi, wengine Mungu amewakusudia kuwa watu wakubwa kwenye biashara, wengine Mungu amewakusudia kuwa watu wakubwa kwenye mambo ya viwanda. Wana nguvu ya pekee. Hali ya sokotoja parade sakata shekete. Lakini adui amekuwa akiwinda hiyo nguvu, amekuwa akiwinda hiyo nguvu. Mtoto anajikuta sasa anaishi tu, anatimiza miaka, miaka inakimbia, lakini hakuna ambacho anakifanya cha maana katika dunia. Sisi ni wa thamani mbele za Mungu. Hatukuitwa tu tuje tukae kwenye hii dunia. Kipo kitu ambacho Mungu ametukusudia tuje tuoneshe uthamani wa Mungu. Uthamani wa Mungu wakati mwingine huwa unadhihirika pale ambapo mwanadamu anayaishia maisha aliyokusudiwa kuyaishia. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Endelea katika huo mstari.
Kisha itakuwa hapo mwanao
Atakapokuuliza keshoni.
atakapokuuliza. Huo ni mstari wa 14. Okay. Wa 14 nadhani hauna haja ya kurudia sana, lakini mstari wa 14 Mungu alikuwa anaonesha, kwa sababu hayo maswali yapo. Mtu anakuuliza sadaka ya mzaliwa wa kwanza, kwani lazima tutoe hata sasa? Kwa mstari wa 14 ndio unajibu. Kama wewe hausaidiwagi na Mungu, kama wewe haujawahi kuona Mungu kwako ndio mwanzilishi wa hicho ulichokipata, sawa, acha usitoe. Ndio mantiki ya mstari wa 14. Akasema itakuwa watu baadaye wakija kuanza kuwauliza nini mantiki ya kutoa sadaka hii, jibu ni mstari huo wa 14 ndiye anajibu kwamba utawajibu ya kwamba kwa sababu Mungu ndiye aliyetusaidia tukatoka kwenye utumwa kwa mapigo mengi yaliyoachiliwa kwa wazaliwa wa kwanza wa taifa la Misri, basi tunayo kila sababu ya kumtolea kila kilicho cha kwanza na kumshukuru Mungu kwamba yeye ndiyo nguvu zetu. Sema amina. Lakini mistari ile ya 11 na 12 ndiyo ambayo nilikuwa nataka tuiangalie, maana ni mistari ambayo kumbe inatuonesha seriousness ya sadaka hii, kwamba ni vizuri kama unatoa usitoe nje ya ufahamu sahihi, toa ukiwa una ufahamu sahihi juu ya jambo hilo. Sema amina. Maana unapofanikiwa kutoa kwa usahihi, unafanikiwa pia kupata matokeo ya usahihi. Watu wengi, matoleo mengi tumekuwa tukitoa kawaida kawaida, tumekuwa tukitoa ovyo ovyo, na hivyo kujikuta tunatoa fedha badala ya kutoa sadaka. Yaani tunajikuta tunatoa fedha badala ya kutoa sadaka. Kwa nini? Kwa sababu hatutoi kwa maarifa sahihi na ya kutosha. Na usije ukasahau neno hili, ninarudia tena kwa yeye ambaye unanisikiliza yamkini mara ya kwanza sehemu yoyote ile. Imani ni mkono wa kupokelea vitu kutoka kwa Mungu, na imani huja kwa kusikia. Maana yake unapofanikiwa kusikia vyema, unaunda imani, na hiyo imani unakuwa ni mkono wa kubebea baraka. Sasa kama haukufanikiwa kusikia vizuri, maana yake hauna mkono, na kama hauna mkono maana yake hauwezi kupokea. Haijalishi unatoa unatoeje, kama unatoa nje ya maarifa sahihi na ya kutosha kwa habari ya hiyo sadaka, kwa habari ya hayo matoleo, unaweza kuwa unapoteza muda. Na jambo lingine na nilimalizia siku ya Jumanne, unapotoa hii sadaka, kama unaweza ukashindwa kupata maelekezo sahihi kutoka kwa kiongozi anayekuongoza, sema amina, sema amina. It is better sometimes hata ukamwomba Mungu uwe kuhani wewe mwenyewe, maana taratibu za hizi sadaka hazitakiwi tu zitolewe mahali popote pale. Sikiliza, usisahau pia jambo hili. Tunapotoa sadaka, tunapotoa sadaka, tunapotoa sadaka, tunapotoa sadaka, ili sadaka ilete majibu, sema amina, huwa tunaileta mahali pa madhabahu. Na tunapoileta mahali pa madhabahu, kinachofanyika au kinachotokea, wewe lazima uambatanishe hiyo sadaka, uambatanishe maneno au makusudio kwa nini unatoa hiyo sadaka. Baada ya kuambatanisha makusudio ya kwa nini unatoa hiyo sadaka, unahitajika moto. Sema amina. Makuhani waliichukua ile sadaka wakaisogeza madhabahuni pa Bwana, kisha wakaiombea, na moto ukashuka ukateketeza ile sadaka, wakaichoma. Katika Agano Jipya hatuchomi moto, siwashi kiberiti hapa. Maneno yangu ni moto. Ninapoitamkia ile sadaka kwa maana ya kuiombea. Sasa sio tu kuiombea, maana kila sadaka ina maombezi yake tofauti. Kila sadaka ina maombezi yake tofauti. Kila sadaka ina maombezi yake tofauti. Na hayo maelekezo mara nyingi makuhani ndio ambao wana maarifa ya namna ya kuiombea. Na ndio maana nikasema si kila sadaka ni vizuri sana ukamwambia mtu yoyote aombee. Kwanza huyo unayemwambia aombee hajapewa hiyo kazi. Rudi katika mambo ya Walawi, rudi katika desturi za mila na taratibu za taifa la Israeli. Matoleo hakuombea kila mmoja. Kuna mambo mengine yamekuwa kawaida kwenye makanisa yetu. Unakuta matoleo anasema fulani nenda ombea hayo matoleo. Wapi kwenye Biblia? Biblia swala la sadaka aliombea mtu yoyote? Swala la sadaka kuna kanuni za kiroho, zisipofuatwa watu watatoa fedha, hawatatoa sadaka. Na hata kama walitoa sadaka, wanaweza wasipate matokeo ile sadaka, kwa sababu hawajatoa katika zile kanuni, hawajatoa katika zile taratibu. Unaanza kuuliza, mbona mimi natoa sibarikiwi? Mbona mimi natoa sifanikiwi? Unatoeje na unatoa wapi? Huyo unayetoa kwa maana ya huyo kuhani au huyo madhabahu ina maarifa ya kutosha juu ya hicho kitu. Sometimes it is better ukakopa sheria.
Sema amina. It is better ukakopa sheria. Angalia kama maelezo nayo yatoa. Kwa mfano, mtu ameleta sadaka ya mzaliwa wa kwanza, lazima aelewe kinachofanyika. Hiyo exchange lazima aelewe. Sema amina. Yaani huo mbadilishano lazima mtu awe na maarifa nao wa kutosha, ili aweze kuiombea ile sadaka na iweze kuleta matokeo. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Kwa lazima tutoe kwa usahihi ili tupate matokeo. Angalia kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 4 na ule mstari ule wa pili, Mwanzo 4:2 mpaka 7. Hapa kuna kitu tunajifunza, utaelewa haya nayoyazungumza. Swala sio tu kutoa, maana sio kila waliofanikiwa kutoa walipata matokeo ya hicho walichokitoa.
Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili.
Utasoma na mimi nitasoma Bible nyingine ya tafsiri nyingine ya Kiswahili ambacho pia kinaeleweka vizuri zaidi. Sema amina. Sura ya 4 kuanzia mstari ule wa pili. Ehe, twende.
Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili.
Baadaye akamzaa Abili ndugu yake.
Habili alikuwa mchunga kondoo.
Basi Abeli akawa mfugaji na Kaini akawa mkulima. Unaona hapo wanakurahisishia. Huyu anasema huku twende. Abili akawa
Habili alikuwa mchungaji wa kondoo
alikuwa mchungaji, sio kama alikuwa anamchungia mtu. Sema amina. Basi Abeli akawa mfugaji
na Kaini alikuwa mkulima ardhi.
na Kaini akawa mkulima.
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao yake
Baada ya muda Kaini akaleta baadhi ya
sadaka ya kwa Bwana, sadaka kwa
mazao ya shamba kama sadaka kwa Bwana.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza
Lakini Abeli akaleta fungu nono
wa wanyama wake
kutoka baadhi ya wazaliwa wa kwanza wa mifugo yake.
na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake,
Bwana Yesu asifiwe. Bwana akamkubali Abili pamoja na sadaka yake.
bali Kaini
Lakini Mungu
hakumtakabali
hakumkubali Kaini pamoja na sadaka yake.
wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana,
Kwa hiyo Kaini akakasirika sana,
uso wake ukakunjamana.
uso wake ukawa na huzuni. Hiki ni Kiswahili cha Mwamvita, kina maneno pia mengine magumu. Sema amina. Twende.
Bwana akamwambia Kaini,
Kisha Bwana akamwambia Kaini,
kwa nini una ghadhabu
kwa nini una ghadhabu?
na kwa nini uso wako umekunjamana?
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Kama ukitenda vyema
Kama ukitenda vyema
hutapata kibali,
hutapata kibali,
usipotenda vyema
usipotenda vyema
dhambi iko
dhambi iko
inakuotea mlangoni,
inakuotea mlangoni,
nayo inakutamani wewe,
nayo inakutamani wewe,
walakini
walakini
yapasa uishinde.
yapasa kuishinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa tunawaona hawa watoaji wawili, sema amina, walileta sadaka zao mbele za Bwana. Huyu mmoja akachagua katika vile vya kwanza vilivyo vinono, sema amina. Akachagua katika vile vya kwanza, ambaye ni nani? Abili. Akachagua mifugo iliyo minono ya kwanza, akamletea nani? Akamletea Bwana. Bwana akamtakabari. Kiswahili cha Biblia yangu anasema Bwana akamkubali. Akamkubali yeye, akaikubali na sadaka yake. Lakini huyu mwingine naye akaenda naye akaleta mazao, ila mazao aliyoyachukua, aliyachukua mazao ya kawaida kawaida. Kumbuka msingi wa sadaka ya mzaliwa wa kwanza from the beginning, nilikwambia hii ni sadaka ambayo Mungu anatafuta yeye wewe kuonesha kwamba unamthamini kuliko kitu kingine chochote kile. Ndio maana anasema huyu akachukua vitu vinono vinono katika vile vya kwanza. Maana yake Mungu aliuona moyo wa Abili kwamba Abili amemfanya Mungu kuwa wa kwanza. Lakini huyu mwingine akachukua tu vitu vya kawaida kawaida, akaenda akapeleka mbele za Bwana. Bwana akaikataa sadaka yake. Sasa Vitu hivyo huwa vinatokea hata kwenye makanisa mengi. Watu wengi huwa wanatoa, hasa pale ambapo wakati mwingine tunakuwa tunatoa tunapokuwa hatuna maarifa ya kutosha juu ya baadhi ya vitu vingine, huwa tunatoaga fedha. Si nisemeje? Yaani huwa tunatoaga kama ni fedha, maana yake huwa tunatoa fedha. Kama ni vitu basi huwa tunatoaga vitu, hatutoi sadaka. Mara nyingi sadaka huwa ina majibu. Mara nyingi sadaka huwa ina majibu. Na ukisoma Biblia ya Agano la Kale, maandiko yanasema alipotoa ile sadaka ule moshi wake ukaenda wapi? Maana yake alipotoa ile sadaka nzuri, Mungu ikaleta majibu. Ila hii nyingine moshi ukakataa bwana. Lakini alitoa mbele za Mungu, alitoa kwenye madhabahu, lakini haikukubaliwa na Mungu. Sema amina. Sema amina. Sema Mungu nisaidie na mimi. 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 Nisije nikatoa sadaka ambayo ikakosa kibali mbele zako. Lakini wakati mwingine kwenye swali lingine ambalo tulilipata siku ya Jumanne, tumefundishana kwa habari ya kutoa. Yamkini wote mnataka mtoe au mje mtoe. Maana tukayaona maandiko mengine Mungu anazungumza, anasema usikawie kutoa hiyo sadaka ya mzaliwa wa kwanza. Maana yake kama ni kumkomboa mtoto au ni kutolea biashara au ni kutolea mifugo kwenye eneo lolote, Mungu anasema usikawie. Yamkini ulielewa nawe ukaona niulize maswali kama ambavyo pia makutano walimuuliza Petro. Petro, umehubiri habari nzuri, tumekuelewa, sasa tufanyeje? Jumanne nalitoa maelekezo na idadi yenu wengi hamkuwepo. Sema amina. Jambo la kwanza, sadaka kama sadaka, una uwezo wa kutoa sadaka ya mzaliwa wa kwanza kama fedha au ukatoa mfugo au chochote kile. Sema amina. Kwa maana ya kwamba wakati mwingine una uwezo wa kubadilisha, aidha pia badala ya kuleta mifugo, badala ya kuleta mazao, unaweza wa kuleta fedha. Na Biblia imezungumza vizuri katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari ule wa 24 mpaka mstari wa 25. Kumbukumbu la Torati sura ya 24 mstari ule wa 24 mpaka mstari wa 25. Kumbukumbu la Torati 14:24. Kumbukumbu la Torati 14:24 mpaka 25.
Nawe na njia ikiwa ndefu mno, nawe usiweze kuzichukua,
Na njia ikiwa ndefu, nawe usiweze kuzichukua,
kwa kuwa mahali ni mbali.
kwa kuwa mahali ni mbali.
Nawe
Bwana amekupa, labda una mifugo, labda unafugia sijui wapi, umenielewa? Badala ya kuanza kuhangaika kuswaga hiyo mifugo kuileta hapa, unaweza ukauza huko huko ambako umeiweka hiyo mifugo, au labda mtu anataka atoe mazao, badala ya kubeba kuanza kuingia gharama za kupakia kwenye gari na vitu gani. Ndicho anachokizungumza hapo. Unaweza ukauza ukaleta badala ya mifugo ukaleta fedha. Endelea mpaka hapo mwisho.
na njia ikiwa ndefu kuchukua nao atakapopachagua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake, hapo atakapokubariki Bwana Mungu wako, ndipo uzibadili ziwe fedha.
Ndipo pointi ndio hiyo, ndipo uzibadili ziwe fedha. Sema amina. Jambo lingine la kujibu katika mambo haya ambayo tumekuwa tukiendelea nayo, sema amina. Taifa la Israeli, Mungu aliwataka katika ile sadaka ya kumkomboa mzaliwa wa kwanza, Mungu aliwataka watoe nini? Watoe mwanakondoo. Na tunaiona hiyo picha katika ile Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14 kwa habari ya Ibrahim, Mungu alipomtaka kamtoe Isaka. Sema amina. Sema amina. Mungu baadaye akamtokea, badala ya kumchinja au kumtoa sadaka Isaka, maana alikuwa amemweka kwenye madhabahu, akamwambia unamuona huyo mwanakondoo? Sema amina. Na mahali pengi tu taifa la Israeli badala ya nani walitoa kondoo. Sema amina. Sasa wao kuna sababu kwa nini Mungu aliwataka watoe kondoo. Kwa sababu walikuwa ni wanyama ambao kwao walikuwa wanapatikana. Kwa maana kila sadaka, kuna sadaka ambazo zina kiwango, sehemu pa kuanzia. Kwa mfano fungu la kumi. Fungu la kumi hauwezi ukatoa nje ya 10%. Sema amina.
Ukitoa 9% we mwizi. Sadaka zingine Mungu hajaziwekea kianzio, lakini katika sadaka ya mzaliwa wa kwanza, taifa la Israeli wao walikuwa wanaleta mwanakondoo kama sadaka ya kumkomboa yule mzaliwa wa kwanza, kwa sababu ilikuwa ni sadaka ambayo au yalikuwa ni matoleo ambayo yalikuwa ndani ya uwezo wao. Asilimia kubwa miongoni mwa taifa la Israeli mambo ya mifugo walikuwa nao ya kutosha. Hata kama mtu alikuwa hana, alikuwa na uwezo kwenda kuchukua hata kwa ndugu yake. Ni sawa sawa na makabila mengine kwa Tanzania, ukizungumza ng'ombe kwa bali ya Wasukuma ni jambo la kawaida. Sema amina. Msukuma kama binti yako anaolewa na Msukuma, hata ukimwambia ng'ombe 5 ng'ombe 6, acha Wasukuma wa Dar es Salaam, nazungumza Wasukuma Wasukumani, sema amina. Ukimwambia ng'ombe 5 ni ng'ombe za kawaida sana. Kwa nini? Kwa sababu ni mifugo ambao kwao ni mifugo ya kawaida. Kwa taifa la Israeli, kwa sababu ya aina ya namna walivyokuwa wao katika umiliki wa vitu hivi, Mungu alikuwa anawataka wanapogomboa au wanapotoa sadaka ya kumkomboa mzaliwa wa kwanza, walikuwa wanatoa nini? Walikuwa wanatoa kondoo mmoja, na kondoo huyo mmoja naye anatolewa katika mazingira ya Mwanzo 4 sura ile ya 2 mpaka ya 7. Yaani namaanisha hivi, usitoe tu kondoo yoyote. Hawakutoa kondoo yoyote, hawakutoa kondoo kilema. Hayo pia maeneo mengine Mungu ameagiza. Walichagua kondoo mnono, maana yake aliyeshiba, aliyekuwa vizuri. Sema amina. Sema amina. Kwa walifanya hivyo. Swali linakuja, okay, sisi leo kwetu tunafanyaje mchungaji? Sema amina. Tulia sasa vizuri. Kwenye Kumbukumbu sura ile ya 14 mstari wa 24 mpaka mstari wa 25. Sema amina. Biblia inaonyesha kwamba kama unaona ni mbali, basi una uwezo badala ya kutoa mnyama au kutoa mazao, unaweza uka exchange, badala ya kutoa hiyo vitu ukatoa fedha. Maana yake tukianza katika kipimo cha taifa la Israeli, sema amina. Kama hawezi ukatoa nini? Kama mtu alikuwa hawezi akatoa kondoo, wanaweza wakathaminisha bei ya kondoo, mtu akaamua alete kile kiwango cha pesa sawa sawa na thamani ya kondoo. Haleluya. Watu wamekaa kimya, mchungaji anaenda kutukamua. Nina roho ya kiuchungaji na ninajali kondoo wangu. Lakini pia namuomba Mungu nisije nikawajali nikawapotosha katika kweli ya Mungu. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Kama Mungu anakupa uwezo, unaweza ukaanzia hapo hapo ambapo hao taifa la Israeli walikuwa wanatoa. Wao walikuwa wanatoa kondoo, na wewe unaweza ukatoa kondoo. Unaweza ukatoa kwa maana ya pesa, unaweza ukatoa kwa maana ya kondoo ukamleta. Sema amina. Kwa unaweza ukaanzia hapo hapo, Bwana unaona amekubariki. Maana pia Mungu huwa ana kaunti, yani Mungu huwa ana hukumu sawa sawa na kiwango cha fedha ulicho nacho. Sema amina. Nalizungumza hili kwa sababu wakati mwingine linaweza likatafsiriwa katika lugha ngumu. Kumbuka Mungu wetu ni Mungu wa watu wote, wenye pesa na wasio na pesa. Kuna mtu mwingine ukimwambia, nadhani Jumanne nilizungumza, kuna mtu mwingine ukimwambia atoe kondoo nyumbani kwetu sisi Unyakyusani kule ndani kule, nilikutana na kijana mmoja anasema yeye 5,000 anaweza akakaa hata wiki mbili asipate. 5,000 tu anaweza akakaa wiki mbili asije akaipata 5,000. Sasa huyo huyo naye unasema usikawie kutoa huyo mzaliwa wa kwanza. Huyo mzaliwa wa kwanza kama huyo kondoo ndio anatolewa kwa 100,000 au 150,000 kama kondoo, atamgomboa lini huyo mzaliwa wa kwanza? Atakuja atoe lini hiyo sadaka? Kwa tunarudi katika ule moyo wa kiungu wa Yesu. Mungu ni Mungu wa watu wote, ni Mungu wa wenye fedha, ni Mungu pia na wasio na fedha. Kwa hiyo sawasawa na vile ambavyo pia Mungu wewe pia amekubarikia. Sema amina. Kuna sadaka ambayo unaiona kwako ni nzuri, maana nzuri kwako inaweza isiwe nzuri kwa mchungaji wako. Maana wachungaji au watumishi wa Mungu nao huwa wanapenda kuangalia macho. We nenda kakifanye kile ambacho we unaona ndani ni sahihi. Unaona hiki nikikitoa kinaweza kikawa na hadhi ile ile, kama ambavyo wale walitoa kondoo, nami kwangu huyu ndio kondoo. Toa sadaka ambayo kwako wewe ni nzuri. Ukubwa wa sadaka inategemeana na uwezo wa mtu alio nao. Yesu alipokuwa anawaangalia wale waliotoa masadaka, kuna watu walileta sadaka ambazo ni kubwa, yamkini kwa muonekano wa watu, na wengine wakajidai wakaona ndio sadaka kubwa. Unaweza muda mwingine ukatoa wewe sadaka mzaliwa wako wa kwanza 100,000, alafu Mungu akaona hujatoa.
Unanielewa? Unaweza ukatoa wewe sadaka 5,000, alafu Mungu akakuona hujatoa, alafu mwingine akatoa 500,000 tu, alafu Mungu akaipenda hiyo sadaka. Kinono, sadaka nono kwa Mungu, muda mwingine katika macho ya kibinadamu inaweza ikaonekana si nono. Wewe nenda katafute sadaka ambayo unadhani kwako ni nzuri, ambayo unajua hii nikiitoa itaugusa moyo wa Mungu, mwanangu atakombolewa, biashara yangu itakombolewa. Nazungumza katika aspect hiyo ambayo wakati mwingine inaweza kukuletea shida. Maeneo mengine mahesabu unaweza ukayafanya tu katika hali ya kawaida. Let's say labda ni biashara, unaweza ukachukua faida ya kwanza ya mwezi wa kwanza. Hayo mahesabu ni mepesi. Lakini kwa habari ya eneo hili la kumkomboa kwa maana ya mzaliwa wa kwanza, hasa mtoto, wakati mwingine sheria zinaweza zikakuletea shida. Fanya kama hivi nilivyokuelekeza. Sema amina. Wangapi mmeelewa hapa? Wangapi mmeelewa vizuri? Hujanikunjia ngumi vita. Lakini kuna jambo jingine pia la kulimalizia kwenye hii sadaka siku ya leo. Tuiangalie haya maandiko kadhaa. Mwanzo sura ile ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 7 na Mwanzo 19 mstari wa kwanza na kuendelea. Mwanzo sura ile ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni
Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre
ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa
alipokuwa ameketi mlangoni.
hema yake
Bwana akamtokea Ibrahim karibu na mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake. Mlangoni pa hema. Jamaa aliketi mlangoni pa hema.
mchana wakati wa hari.
Mchana wakati wa hali,
Akainua macho yake
akainua macho yake
akaona, na tazama, watu watatu
akaona watu watatu wamesimama mbele yake.
wamesimama mbele yake. Naye alipowaona
Naye alipowaona alipiga mbio.
alipiga mbio kuwalaki,
Ishia tu hapo hapo. Twende 19, alafu nitazungumzia mistari yote miwili kwa maana hizo sura zote mbili.
kwa maana nimemjua ya kwamba.
Twende sura ya 19 mstari wa kwanza.
Basi wale malaika wawili wakaja
Wale malaika wawili
Sodoma
wakaja Sodoma jioni.
jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma.
Walikuja Sodoma, Lutu akiwa ameketi mlangoni pa Sodoma.
Lutu akawaona.
Lutu akawaona, wengine hawakuwaona. Unaweza ukaketi, nitolee maelezo kwenye hilo eneo. Sema amina. Mungu anapokupa nafasi wewe kusimama kama lango, Mungu anapokupa nafasi wewe kusimama kama mzaliwa wa kwanza, kumbuka, usisahau, mzaliwa wa kwanza ni lango la kuruhusu mabaya au mazuri kwenye jamii, mabaya au mazuri kwenye ukoo, mabaya au mazuri kwa ndugu zako, kwa wadogo zako, kwa kaka zako. Mwingine anauliza tena, mzaliwa wa kwanza kwa kaka zako? Nalitoa hayo maelekezo vizuri. Kuna mtu anaweza akawa ni watatu, lakini ni lango kwenye familia. Anaweza akawa ni lango la kuleta elimu kwenye familia, anaweza akawa ni lango la kuleta vitu fulani kwenye familia, akawa lango. Nadhani Jumapili ndio nitolea maelezo hayo sana. Mfano tu mzuri mwepesi ni Yusufu. Sema amina. Yusufu hakuwa mtoto wa kwanza. Aliyekuwa mtoto wa kwanza alikuwa ni Ruben. Lakini Mungu alimfanya Yusufu kuwa lango kuleta ukombozi kwenye ile familia. Sasa nazungumza wewe ambaye ni mzaliwa wa kwanza, wewe ambaye ni lango katika kategori zote. Mambo haya ni ya msingi kujua. Wewe ambaye ni lango, lazima uelewe wewe ndiyo mtu wa msingi sana ambaye katika wewe utafungulia vitu, katika wewe utafunga vitu. Wewe ni mtu wa msingi sana, iwe kwenye jamii, iwe kwenye taifa, iwe kwenye eneo lolote. Katika wewe utafungulia mabaya na katika wewe utafungulia mazuri. Hapo unielewe vizuri sana. Binti mmoja Alipata mimba akiwa kidato cha pili. Alipata mimba akiwa kidato cha pili. Akazaa mtoto. Mtoto yule naye alipofika naye kidato cha pili, naye akapata mimba naye vile vile. Sema amina. Zaburi sura ile ya 51, ile mistari yote pale chini kuna vitu inaelezea. Anazungumza kwa habari ya toba aliyokuwa anatubu nani? Alikuwa anatubu Daudi. Daudi anazungumza na anajitetea mbele za Mungu. Anaomba toba, lakini anamwambia Mungu, wewe unaelewa huu uovu nilioutenda una chanzo. Nataka nizungumze kitu gani kwenye hili eneo? Unapokuwa lango, kumbuka, usisahau, wewe una uwezo wa kufunga na kufungulia. Una uwezo wa kufungulia vibaya na ukafungulia pia mazuri. Sasa tunaangalia hawa watu hao wawili, sema amina. Tunamwangalia Ibrahimu. Maana yake Ibrahimu alikuwa ni lango. Maandiko yanasema aliketi langoni. Kwa yeye alikuwa ni sababu ya wale malaika, alikuwa ni sababu ya Mungu kumtembelea. Kwa nini anasema aliketi langoni? Na alijua ya kwamba hapa kwenye hili lango akiketi mtu mwingine kuna vitu fulani vya kimungu havitapenya. Kwa akawa ameketi langoni mahali pa hema, na alikuweko muda wote. Maandiko yanatuambia kwa habari ya mtu mwingine ambaye aliitwa Rutu. Maandiko yanasema pia Rutu aliketi malangoni pa hema, malangoni pa lango la nini? Lango la wapi? Lango la wapi? Lango la Sodoma. Kwa maana yake nini sasa? Mungu alipokuwa anataka aende Sodoma, haijalishi ya mabaya yaliyopo Sodoma, Mungu alikuwa anamkuta Rutu, whether anaomba toba kwa habari ya taifa, whether anaomba baraka kwa habari ya taifa, lakini alikuweko mtu aliyekuwepo langoni ambaye alisema, katika mimi nitaruhusu mabaya, katika mimi nitaruhusu mema. Kwa uwepo wake yeye kuweko pale langoni, Mungu alipotazama akamwona mtu mkamilifu, akamwona mtu mtakatifu, ndio akaenda. Haijalishi ule mji ulikuwa mbaya kiasi gani, lakini alikuweko mtu aliyekuwa sahihi, aliyekuwepo kwenye lango. Haijalishi ya wale watu kwamba hawakuwa na stahili kutembelewa na malaika, lakini kwa sababu ya uwepo huyu mtu aliyekuwepo langoni, mtu mwenye haki, malaika walienda. Na kuna taarifa za msingi alizokuwa anatakiwa asipate kwa sababu ya kufanikiwa kukaa langoni. Naye alijua katika mimi kuna vibaya naweza nikaviruhusu, na katika mimi kuna mazuri naweza nikayaruhusu. Mungu anapokupa nafasi kama lango au mzaliwa wa kwanza, you have to be careful. Kama kuna vitu fulani labda ulikosea, sema amina. Mungu amekupa neema, umeokoka sasa. Yale mabaya na njia zote mbaya ambazo yamkini wewe ulizipitia, hakikisha unazifunga, usiache mlango huo wazi. Funga, usitake watu wengine wapite kwenye njia yako, usitake watoto wako wapite kwenye mateso uliyoyapitia. Yafunge, usiruhusu mabaya yapite tena. Watu wengi wamekuwa malango, yamkini kuna vitu vibaya viliwatokea, wakasahau kufunga, wakashangaa, mbona tumeokoka, mbona watoto wangu nao wanapita kwenye njia ile ile? Haukufunga lango. Ulijiombea we mwenyewe, lakini hukufunga ubaya usiendelee. Mungu aliponipa neema na maarifa haya, nilipokuwa namtafuta Mungu na kumuuliza Mungu, aliponipa neema ya kufika chuo kikuu, nikamwambia Mungu, nikamtakabali Mungu, nikamwambia Mungu, kama ulinipa neema, mimi nimefanikiwa kufika chuo kikuu, wadogo zangu nao wote walio nyuma yangu nao watasoma. Sasa haijalishi wana uwezo, haijalishi hawajui, hawana akili, kwa sababu mimi ni lango, nao watasoma shule. Kwa hiyo nikaingia kwenye maombi ya kuwaombea, nikaanza kuwaombea. Wakati mwingine naenda kinyume na maneno wanaotamkiwa. Mtu ambaye anajua siri ya uumbaji hawezi akaacha kuumba, haijalishi ya matokeo anayoyaona.
Na aliendelea kuumba, haijalishi matokeo ambayo sikuwa nayaona yanatokea pale pale. Kasome kitabu cha Mwanzo utaelewa vizuri. Mungu anaumba sura ile ya kwanza, anaumba in vain. Sura ile ya pili ndio matokeo yanaanza kutokea. Aliumba mimea, alimuumba mwanadamu kwenye Mwanzo 1 mstari wa 26 alimuumba, lakini sura ile ya pili ndio mwanadamu anatokea. Kuna vitu havitokei hivi hivi, lazima ukomae. Haijalishi unatamka, ni kama vile unatamka unapiga ngumi hewa. Wewe endelea kutamka. Haijalishi jamii inakucheka, haijalishi wanasema mtoto wako ameharibikiwa, wewe sema mtoto wangu hajaharibikiwa, neema ya Bwana iko juu yake. Wanasema mtoto wako hana akili, wewe sema ana akili, wewe sema atafanikiwa, wewe sema atakuwa tajiri. Kwani wewe unamuumbia kitu gani? Wewe unamuumbia kitu gani? Alafu mtoto wako ni mtoto wako wako. Wewe unataka watu wamsemee vizuri mtoto wako. Komaa na mtoto wako. Watu wengine hawawezi wakaona wewe unavyoona. Komaa na mtoto wako. Eti hana akili, ni wa kwako. Uliingia nao reba. Uliingia nao wewe reba. Wanaujua uchungu wa huyo mtoto kwenye malezi uliomlea. Eti mbaya, ameharibika, ana tabia mbaya, ni wa kwao. Ni wa kwao. Wewe mtamkie yaliyo mema, wewe mtamkie yaliyo mazuri, wewe mtabirie yaliyo mazuri. Haijalishi na wewe mwenyewe anakukatia tamaa, wewe mtamkie yaliyo mema tu. Nini ninachokufundisha hapa? Unapokuwa lango, jitahidi sana usisahau. Kama kuna mabaya uliwahi kuyapitia, yafunge, yazuie. Lakini pili, kama kuna mazuri unataka yawe sehemu ya walio nyuma yako, pia yafungulie na waombee hao walio nyuma yako. Usiwe lango zuzu, usiwe lango ambaye hasemi, uwe lango ambaye unaongea. Kuwa lango maana yake Mungu amekupa neema ya uumbaji. Umba vitu kwa wadogo zako, umba vitu kwa watu walio nyuma yako. Usitake uwe na vitu vizuri, usitake uwe na matokeo mazuri peke yako. Linaweza likawa ni lango kwa maana ya kanisa, kuna neema Mungu amelipa. Usitake hiyo neema ulio nayo iwe juu yako peke yako. Anasema mmoja atapiga 1000, maana yake yakiwa makanisa 10 yanapiga wangapi? Sema amina. Sema amina. Sema amina. Kwa hilo nalo linaweza likakusaidia. Usikae kimya kama lango. Kuna mambo ya kuyafunga na kuna mambo ya kuyafungua. Usinyamaze lango, usinyamaze juu ya wadogo zako. Lango, usinyamaze juu ya kaka zako. Yamkini wewe ni lango kwenye familia yako. Yamkini wewe ni lango la uchumi, lango la mambo ya kiroho kwenye ukoo wako. Usikae kimya. Endelea kuomba kwa habari ya ndugu zako. Endelea kuwashuhudia. Wewe ni lango kwa habari ya wokovu. Endelea kuwashuhudia ndugu zako. Waambie kwa habari ya wokovu na watamkie yaliyo mema. Kinywa chako kisitoe mambo ya laana. Usiseme ameshindikana. Kwani wewe una tabia nzuri? Wewe mwenyewe usingekuwa mkono wa Mungu ungekuwa hivi. Mimi nampenda Mungu, mimi mtakatifu. Wewe utakatifu unafikiri wewe mwenyewe unawezeshwa wewe mwenyewe? Kama unawezeshwa ujue sio mtakatifu. Lakini kama unawezeshwa na Bwana ujue mtakatifu. Yaani inamaanisha kama wewe hujui kuwa Mungu ndiye anayetuwezesha kuwa watakatifu, ujue wewe ni kachafu sana. Lakini kama unajua tunawezeshwa na Mungu, waombee hata hao wengine ndugu zako, neema ya Mungu iwe juu yao. Hawapendi kuwa vile. Hawapendi kuwa vile. Nao wanatamani wawe kama wewe. Wanatamani wajue kuomba kama wewe. Wanatamani wampende Mungu kama wewe. Ila wameshikwa. Unatamka nini juu yao? Unatamka nini juu yao? Unatamka nini juu yao?